Rasmi, naomba nikwambie, sisi kama viongozi wa wananchi katika jimbo hili la Micheweni, mimi kama mwakilishi, wabunge, madiwani na viongozi wengine wote kwa ujumla na masheha, tumekuwa tukifanya kazi kwa kuona tunafanya kila tunaloliweza kuungana na wenzetu katika kufanikisha yale ambayo tunafanikishe kwa wakati husika. Kwa hiyo ni karibuni tu tulikuwa na mahafali ambayo ya jimbo zima ambayo yalishusisha wanafunzi walifaulu michipuo na wale ambao walifaulu sekondari, tuliweza kuwazawadia na shughuli yetu tulifanyia pale Senta Micheweni, nadhani taarifa unazifahamu. Lakini chuo hichi tukasema kwa upekee, kwa utaratibu wake, tukasema hichi tukitoe kwenye mahafali haya, tuwe na siku special, na tulikubaliana na uongozi wa shule kwamba tutashirikiana kwa kadiri itakavyowezekana jambo hili tulifanikishe kwa pamoja. Mimi niwashukuru kila alokuja kuzungumza, lakini nataka niseme chimbuko la mahafali ya chuo cha Kiislamu, yule dada akasema sijui kwenye mamba wengi, sijui kwenye nini wengi wapo na mamba wapo. Kwa hiyo wengine hatukujieki kama mamba, tulijieki kama viboko, kwamba tulivaa jambo hili la kwetu. Tumeshirikiana na walimu kutoka mawazo ya kufanikisha hili, na mmoja katika mtu ambaye alisema chuo cha Kiislamu tufanye mahafali yake peke yake kwa ajili ya heshima na hadhi na nafasi waliokuwa nayo, kwa sababu utaratibu huo umekuwa umeendelezwa kila siku. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo, na nashukuru kwamba Mamtalibu, nikushukuru kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wenzangu, lakini pamoja na jumuiya yetu ya Pemba Green and Green Foundation ambao nao tulikuwa nao katika kufanikisha jambo hili. Lakini washukuru pamoja uongozi wa elimu mkoa na ngazi zote tumekuwa tukishirikiana, lakini vile vile mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wote tumefanya, na tunakushukuru pia afisa elimu kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Lakini moja mimi nataka niliseme, mwalimu mkuu, nataka nikutoe hofu. Mlinipa kazi mkaniambia kwamba mwaka huu mnataka mupate mgeni rasmi anaendana na hadhi ya usasa, lakini vile vile mkasema kwa kuwa serikali imekaribisha washirika wa maendeleo na watu binafsi, mwaka huu tufanye maonesho nani mahafali ya aina ya utofauti na miaka mingine. Kipindi hicho tumekuwa tukiitwa sisi mawaziri, tumekuwa tukiitwa manaibu waziri, wakuu wa wilaya kwa mikoa kuja kuwa wageni rasmi katika shughuli zinazofanyika CCK. Kwa mwaka huu tumesema tunafanya tofauti. Aliyeko mbele yenu mwalimu mkuu na wageni, nataka niwaambie huyu ni mfanyabiashara. Ni mfanyabiashara kwa maana mfanyabiashara.
Mashallah, mashallah,
Nikisema hivyo mshanielewa. Yeye, lakini kwa nini nimemleta huyu? Mmeniagiza mimi na mimi nimleta mimi.
mashallah,
Nilimleta huyu kwa sababu namfahamu. Taasisi yake inafikika. Huyu kwa asili ni Mpemba,
mashallah.
lakini shughuli anayoifanya au anazozifanya, kampuni yake inafikika au taasisi yake inafikika. Sisi tunapopewa majukumu kama wawakilishi na wabunge, tunatakiwa tutafute rasilimali popote pale zilipo. Sasa mimi katika miongoni mwa jitihada na kazi ninazofanya, huyu bwana katika mizunguko yangu nimemkuta na nimeamini kwamba nimeleta mgeni rasmi. Kwa hiyo nawatoa hofu, nimewaletea mgeni rasmi.
Mgeni rasmi oye!
Bahati nzuri mimi Dr. Mwinyi kanipa kazi ya kushughulikia Wizara ya Kilimo, na yeye tunafanana. Hapo unapomuona na kanzu aliyotia, nikisema ni mfugaji, si mfugaji wa kiu na maziwa ng'ombe na Micheweni. Ni mfugaji lakini si wa kiu na maziwa ng'ombe na Micheweni na Wapemba.
Sawa sawa.
Nasema wazi, nikisema ni mfugaji, ni mfugaji kweli. Huyo kazi yake moja, ananenepesha ng'ombe Kwa njia ya kitaalamu. Mwisho wa siku ana supply nyama katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine. Ana ng'ombe wengi, na nikisema wengi kweli kweli, lakini pia ana mashamba, analima kitaalamu, tena si mkulima wala si mfugaji yule wakiona maziwa ng'ombe na micheweni na kwingineko. Nikisema hivyo mshanifahamu. Yeye hayo yote ana watu amewaajiri na anawalipa mishahara. Kuna mkulima Micheweni na mfugaji anayetoa ajira? Hakuna. Tukiwaambia tufuge ng'ombe wa maziwa hamtaki. Sasa yeye kachagua ng'ombe wa nyama, na nasema hivyo si kwamba nimehadisiwa. Mimi mtu hata nikikwambia maana yake nimeshajiridhisha, nimemfuata shambani kwake, nimeenda shambani kwake kote nikamkagua. Sisi huku tunazalisha ndimu Zanzibar, lakini Micheweni na maeneo mengine hakuna wakulima wa ndimu. Mtu ana milimu minne mitano anasema ni mkulima wa ndimu. Huyo anazalisha ndimu kwa kumwagilia, anaweza akatulisha ndimu Pemba nzima. Na nikisema ndimu naunguza, na nikisema ndimu, ndimu nyewe mnazifahamu kwa kutia ukali tu kwenye mchuzi. Ndimu hazitumiki hivyo. Ndimu ni biashara, tena biashara ya kileo kabisa. Wewe kuna vipodozi mbalimbali, kuna matiro mbalimbali, kuna product mbalimbali, sabuni na kila kitu zinatengenezewa. Juisi ya ndimu, baba yangu mimi na nyinyi, sio rahisi kuweza kuimiliki kwa gharama yake, na milimu inakuwa huko. Sasa nachotaka kusema ni kwamba huyo ndio mgeni rasmi, lakini si hayo tu, ana uwezo kampuni yake au shirika lake linaweza likatupangia mji, likaupima mji miji yetu yote ya Unguja na Pemba, akatuwekea kwenye ramani na akatuwekea katika mipango miji, kwa maana ya kupanga miji na vijiji, na kazi hiyo anaifanya. Na yeye mwenyewe binafsi pia ana kiwanda cha kuchakata rangi. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo nimesema, kwa sababu nilipokuja hapa nilimsikia mtu mmoja anasema kwamba vipi mgeni rasmi atatutoa? Sio jibu lako, sio yani, sio swali hilo, jibu tayari umeshalijibu mwenyewe, atatutoa huyu. Kwa hiyo mimi siwezi kuleta watu ajabu ajabu. Mimi jimbo langu nalifahamu likoje, alafu nilete mtu ambaye hana msaada. Nasema hayo mgeni rasmi, hata usiaseme mimi, ni wewe na nasema mimi kwamba mtulie. Mkiona mmenipa kazi, subiri ni matokeo. Siwezi kwamba mimi nimeaminiwa na wananchi alafu niwaletee mtu ambaye anakuja kusumbua sumbua. Siwezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaniwia radhi katika lugha hizo, kwa sababu kuna mtu nimeamua kumjibu. Kwa hiyo mheshimiwa, wananchi wenzangu, lakini pamoja na mgeni rasmi, mimi leo najua kuna mambo mengi umenisaidia kwa heshima na taadhima, mimi nigonge msumari kwenye eneo la usafiri, ndugu mgeni rasmi, na mimi nakiri kabisa, haya mengine tutapambana wenyewe ndani, kwa sababu hali haikuwa hivi. Mimi binafsi nishatangaza programu hapa kwa mwaka huu, tutakwenda kuangalia hali ya kuiona hali ya mandhari ya chuo cha Kiislamu katika tasnia ya kuchagua miti ipi tupande katika chuo cha Kiislamu, sio mivindi.